We pesa baba. Naambia tena hii pesa. Hii pesa na hajapoa. Sasa
Asichokijua kaacha shule kwa ajili ya ngumi huyu.
Tunaenda Moshi kuchukua ubingwa.
Kwa jina naitwa Haruna Jumanne Abdallah Ndaro. Pambano hili mimi nimepokea vizuri na nimeshukuru kupata nafasi ya kucheza hili pambano. Mimi sijapoa. Mimi tangia nimalize mechi yangu ile bado nafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi niko fiti muda wote, hata kesho tu mimi niko poa. Kwa game hii nitabadilika. Sitokuja vile, nitakuja kivingine. Waziri ajiandae. Moto utawaka, ajiandae. Upole mimi ndo nilivyo. Upole mimi kawaida yangu. Sina mbwembwe, sina maneno mingi. Mimi mpole. Kama unavyoniona hivi ndo nilivyo hivi, upole wangu ndo hivi hivi. Tangia long ago.
Lakini anauma huyo.
Lakini ukiwa kwenye kazi, tunafanya kazi. Upole nje, lakini ukifika tu kwenye lingi tunaoneshana kazi. Mimi ninachoomba mashabiki waje kwa wingi kwenye gemu yangu hiyo, na watarajie ushindi tu. Mimi siongee maneno mengi. Waziri, fanya mazoezi. Nakuja. Umeakanyaga, nakuja.
Wataitana sana.
Fanya mazoezi, nakuja.
Kwa jina anaitwa Kaisi Rashidi, kipenda niite Fikiri. Mimi Haruna nimemwandaa vizuri. Na sasa hivi huyo bondia wanaokutana naye kazi anayo. Wana Kigogo wananikubali kama mimi kocha Haruna najua.
Umepita.
Wananikubali sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu sijamtreni Haruna kupigwa. Yaani namtreni kupiga basi. Haruna nimemwandaa vizuri. Yaani washabiki wote watakuja kuona Haruna kitu ambacho atachokifanya sasa hivi. Nimemwandaa vizuri. Kwa hiyo wakija siku ya mechi wakiangalia wenyewe wataona kazi ambayo mpya ya Haruna. Mimi namwambia waziri afanye mazoezi. Haruna ni bondia mzuri. Kwa hiyo mimi namshauri kama kocha afanye mazoezi. Zaidi ya hapo ni kipigo tu.
Naitwa Abdul Asmani Mwezemba. Ya bondia Kaisi, ni bondia mwenzangu. Namwambia tu huyo waziri magombana, kugombana kwao. Sisi tunakuja kupigana, tunampiga kwenye ulingo pale, raundi ya pili ya toboi. Ya. Right ya Ilali, jabu inatoa damu.
Ndio.
Ya mpaka kiwembe, kazi anayo waziri, fanya mazoezi. Asikae kiboya. Hilo tu, sina la ziada mimi.
Mimi naitwa mzee wa kutomboka. Sisi mzee wa kutomboka. Sisi watu wa pwani tuna, kama unamfahamu mtu mmoja anaitwa Kinyogoli. Kama unamfahamu mtu mmoja anaitwa Rashid Matumla. Hawa watu wa pwani sisi kazi yetu ni ngumi tu. Tunajiheshimu. Sisi tumejipanga, kocha wetu bwana nani hapa anamtrain vizuri na Haruna anajituma sana na nia yake ni ushindi. Nawaambia Watanzania kwamba wajiandae na furaha tu, kwa sababu sisi ni kuendeleza vipaji va vijana.
Naitwa Mariki Hamisi. Kuja hapa muda huu saizi niko na championi. Huyu ni championi kwanza, lazima tuelewe. Haruna ni championi. Maana huyu ni bondia, ni boxing, sio boxer watu wa ajabu ajabu. Sio nimepata vizuri? Na huyu ni mpiganaji, sio mpambanaji. Mpambanaji yeye anapigana tu kama nguruwe, huyu ana eye technical, ni mpiganaji. Sio tumeelewa vizuri? Wapinzani wajipange kwanza, sababu Haruna yuko vizuri, Haruna ana tekniki, ana nguvu, ana kasi. Kwa hiyo wajipange vizuri sana, wapigane. Yaani kajikanyaga, kajitela. Yule ni mjumbe wa nyumba 10. Sio waziri tena. Yaani atakufa kifo kibaya.
Kwa jina naitwa Mwajuma Hamisi, dadake Haruna Ndaro Yali. Yaani sisi tunasemaje, huyo waziri Tabaki kwa waziri tu huko huko kwa uchochoroni sijui wapi huko, lakini sisi watoto wa Kigogo tutamuonyesha kwamba sisi ni nani, akae akijua Haruna lazima yani kokote alipo sisi tupo, hata aende kujua mapolini sisi tupo naye huyu, hatumwachi. Yani support yetu sisi ana kwa ana, kokote atakapokwenda tupo naye. Haruna ajipange huko, waziri huyo sijui ajipange huko.
Hiyo pesa hiyo.
Pesa hajapoa.
Huyo ndo bosi wako, lazima umvishe shati.
Hajapoa, hajapoa.
Kwa jina naitwa Shabani Kamo Shabani. Maandalizi kila siku tuko vizuri sisi. Siku zote sisi tunapambana. Alafu na katika mapambano siku zote sisi hatushindwagi. Sisi tunaenda kivyovyote. Tunaenda kivyovyote, muda wowote, wakati wowote, saa yoyote. Sasa umtoto waziri sasa kakanyaga. Ujue sisi tunajuaga Moshi siku zote ni walevi. Huyu michezo iko mingi ujue. Michezo iko mingi. Na kwa Moshi siku zote watu wa nini hao?
Walevi.
Walevi. Kilimo chao ni ndizi. Sasa wewe baada ya kalime ndizi nataka kupigana. Sisi tunashauri jamani, lawama tutaki na hatupendi lawama. Kama mama yake ana mtoto mmoja siende kumpandisha ulingoni. Hata sisi hatupigi kuua, sisi tunapiga kuumiza. Na ataumia kweli. Shasoma. Si watu wamerogwa kweli. Kwa tajiri wangu kwanza wewe pesa. Wewe pesa. Baba we pesa. Baba we pesa. We pesa baba. Naambia tena hii pesa. Hii pesa na hajapoa. Sasa
Asichokijua kaacha shule kwa ajili ya ngumi huyu.
Tunaenda Moshi kuchukua ubingwa, ushindi, tunapambana tena na tunashinda. Tunashinda kama kawaida. Sasa waziri tunampa taarifa. Sisi tuna mtindo wa kuja, tunakuja kukunyata, tunakuja hivi. Hivi tunakuja hivi tunanyata. Tunamchungulia, tunamzumu. Waziri kaumie na kakanyaga. Kapotea. Jamani. Tajiri wangu umepoa baba. Baba umepoa pesa baba. Baba pesa hii pesa baba.
Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaykum salamu.
Kwa majina naitwa Mama Yashi. Wamenizoea jina la Mama Yashi. Napenda kumwambia ndugu yangu waziri asimame kwa miguu miwili.
Ndio.
Maanake wao walevi washazoea kuyumba yumba. Sisi hatujui kuyumba. Na mwendo wetu tunanyata. Hatupapatiki kama nyoka.
Kabisa.
Tukifika stejini kazi ataiona.
Ndio Sogoda.
Ehe. Kama amezoea kuchezea mbala, sisi tunatumia bata, ni kila mtu anasikia. Na mwendo mzuri ni mwendo wa nguvu, upo kwa Ndaro. Kama wao wamezoea pombe, sisi tumezoea ngumi. Hatunaga mbembembe kama walivyozoea vijana wa mjini mbambamba, kwetu hizo hazipo. Tunakimbia na mwendo wa mbembembe kwa sababu mbele yake ina mbele kwa mbele. Kama hatakubali huu ndani yake ina kikombe, basi si hapa baba yetu ndo huyu hapa mtoa vikombe.
Waambie.
Namwambia huyo waziri, basi huyu mwisho.
Ndio.
Waziri huyu mwisho. Anajua ukimwambia nini maana ya mwisho, anajua. Maana huwezi kumpata waziri mpaka kuna mbunge, diwani, afu kati yake ndani yake kuna rais wake. Huyu ndo rais wa waziri. Ajipange Moshi, tunakuja tena kwa mwendo wa vijora na si makoti. Asante.
Naitwa Ismaili Ramadhani. Waziri anatutazama. Kwanza huyo sio waziri. Cha kwanza. Cha kwanza huyo mjumbe wa nyumba kumi. Cha pili, sisi hatuendi kujaribu, sisi tunaenda kufanya. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa mzee baba.
Na kama tunaenda kufanya, basi yeye afanye mazoezi, sio aende kukata vitunguu kama yule mwenzie.
Waambie.
Cha kwanza yule mwenzie alimaliza, lakini tumempiga kipwenti. Cha pili huyu tunampiga raundi ya kwanza au ya pili au ya tatu mwisho. Yaani hizo ya tatu mwisho. Atoboi. Cha tatu nataka kuambia, tukimaliza na huyu akamlete na babake. Yaani tukimaliza na huyu akamlete babake, sio yeye akamlete babake. Si aturudi Makombo.
Ajipange Moshi, tunakuja tena kwa mwendo wa vijora na si makoti. Asante.